Reverend Charles Munga akiwa sehemu za Machakos anatusalimia sana. Amezungumza na mimi hii wiki, tumekuwa tukiongea na akaniambia niwasalimie kanisa na tunamwombea zaidi. Tuko na imani next Sunday. Hiyo ni imani yangu. Mimi niko na imani hiyo, tutakuwa pamoja na yeye. Mimi niko na imani. Mimi nasikia kuwa upweke sana, especially on Sundays zikifika. I feel that I'm not the same. Na naamini ya kwamba baba anapokuwa hapa, sisi tunakaa chini pale anatuhudumia. Sasa asipokuwa tu nangojea tu nasikia next Sunday ni wewe, next Sunday ingine. Sasa unaona, na ina hofu kusimama hapa si kazi rahisi. Si ndio Masi? Maybe sasa next Sunday ni wewe ama ni mwingine. So tunamwombea baba yetu mchungaji na familia yake. Mama tunamwombea wapate uponyaji wa haraka, warudi ili tuweze kuendelea na ibada. Wale walikuwa hapa asubuhi tumebarikiwa. I was teaching about breaking the yoke of limitation, breaking the yoke of limitation. Na hata nitaendelea mahali nilifika, nilielezea point 3, kuvunja nira za vifungo ama za ugandamizaji. Na nikasema that katika maisha ya mwanadamu huwa kuna safari ambayo huwa tunatembea. Mungu anapomuumba mwanadamu huwa akona destiny, yani huwa kuna hatima ya mwanadamu, there is a destiny that God intends you to get to. Kuna mahali Mungu anataka utoke ufike. So na hapa katikati ni kama safari. There is some limitation or there are some forces. Huwa kuna nguvu fulani ambazo huwa zinatuzuia tu, mara nyingi tusiweze kufika katika kile kiwango ambacho Bwana ametaka tufike. Baba, katika jina la Yesu, wakati huu tunaposimama kwa madhabahu yako, tunaitisha moto kutoka mbinguni. Bwana, ukatuzingire siku ya leo tunapoenda kushare neno lako Bwana. Mimi siwezi chochote, mimi ni bure tu, lakini wewe Mungu unatutia nguvu. Kwa uwezo na nguvu ya madhabahu hii inayosimama Reverend Charles Munga, Baba, tunaitisha usemaji kutoka kwako Bwana. Ewe Mungu, kupitia kwa mtumishi wako Bwana, tunaomba ukutuvuvie siku ya leo, ukanene na watu wako hawa ambao wameketi hapa. Mimi sina ujuzi, sina uwezo. Bwana, naomba unitie nguvu, unitie usemaji, nifikie watu wako. Asante Bwana kwa sababu utatunenea siku ya leo. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Tumpigie Bwana makofi. So nikasema ya kwamba that Mungu anapotuumba ana mahali anataka tufike. There is a destiny that God wants us to reach in our life, katika maisha ya hapa duniani. Na nikapeana mfano asubuhi, nikasema ya kwamba siku moja Yesu anaambia wanafunzi wake, pandeni chombo tuvuke twende ng'ambo ya pili. Na wao wakapanda chombo wakiwa na malengo ya kwamba watavuka bahari waende upande ule mwingine. Lakini katikati ya bahari kukawa na dhoruba, kukawa na msukosuko kiasi ya kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa wasiweze kufika ng'ambo ile nyingine. Yamkini tu ni vile Yesu alikuweko mle ndani, alisimama na akakemea zile dhoruba, ndio wakaweza kufika safari ile waliintendi wao kufika. Mara nyingi katika maisha ya mwanadamu, Mungu ametuumba na tuko katika mahali ametuweka na ana malengo akitaka tutembee. Na nikawa nazungumzia, nataka kutumia hii board hapa, hii ishara ya huu msalaba tuko nayo hapa, kuonyesha vile maisha ya mwanadamu mara nyingi huwa yanaweza kuwa. Mara nyingi Mungu anapotuumba tunaweza kuwa sote tuko mahali hapa, na maana tuko wengi, utakuta hii sehemu ya chini ni pana, maana watu wengi hapa base hapa ni wengi sana, na anataka tutoke hapa tulipo wengi, tupande katika safari hii, tutoke hapa tuelekee mpaka at the end of it all Tuweze kufikia hapa katika hichi kiwango. Bwana asifiwe sana. Hapa ndio destiny ya kila mtu inastahili kuweko. Lakini utapata ya kwamba hii ni kama tu pyramid, na nikaelezea kwamba kuna mwanasayansi mmoja, sijui alikuwa amepata ufunuo ama alikuwa ameokoka ama alikuwa vipi. Wale watu wamefanya education wanaelewa hii. Anaitwa Maslow. Maslow alikuwa ni mtu tu wa dunia, lakini akaelezea mahitaji ya mwanadamu vile yalivyo. Akasema hapa chini kabisa ndio watu wengi wamejaa. Hapa ni wale watu wenye mahitaji ya kawaida, basic needs, food, shelter and clothing. Tumejaa hapa, wanang'ang'anizia hapa. Katika ukitoka hatua ya kwanza utaingia hatua ya pili, utapanda panda hapa. Wengi wamejaa kwa chakula, wanang'ang'ania atakula nini, atalala wapi, ataamka wapi. Lakini akipanda panda wengine, akitoka hapa atapanda panda hapa katikati. Hapa ni yule mtu anahitaji security pengine na safety, atakuwa yuko hapa, ni wachache. Akitoka hapo tena tutapanda panda, si unaona eh? Tunapanda panda tunafika hapa, wanakuwa wachache tena. Huyu ni yule anahitaji love and affection, eh? Anahitaji kupendwa, asikie yuko sawa vipi. Ni wachache pia, sio wengi. Tunaenda tukipungua, si ni sawa? Tukipanda panda tukija tukifika hapa, hapa ni wale watu wanataka esteem, yani kutajika, sio wengi, eh? Wanahitaji kutajika tu, wako hapa hivi. Lakini sasa tukitoka hapa, kuna wale watu wanafika tip. Kuna wale watu wanakuja wanafika mpaka mwisho hapa. Hii akawa anaita kitu kinaitwa self actualization. Yaani yule mtu amepata kila kitu, yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Hawa katika mila za Kiafrika sisi ambao tunajua mambo ya kutaja ni wale huwa tunasemaga wako na majini, si ni sawa eh? Maana washapata kila kitu chote. Sasa wako hapa tip. Ndio utasikia fulani amejiongezea, yeye si binadamu wa kawaida, ameshapanda. Sisi Waafrika huwa tunaamini hivi ya kwamba mtu hawezi pengine fika hapa, maana sote tuko hapa katika hali pa kung'ang'ana, tunang'ang'ania utakula nini, utalala wapi, utatembea vipi. Mwingine yule amepata chakula anaamini sasa mimi nishapata chakula, okay, nataka security, nitaweka perimeter wall kwa nyumba yangu, nitaweka angalau nitazungushia stima ndio mwizi akija apigwe shock asiweze kunifikia. Yuko hapa huyo. Akitoka hapo tena, sasa nimeshapata hiyo, sasa nahitaji kupendwa, I need love, I need affection. Hapa nishapata security, tukitoka hapa sasa nataka kutajika angalau. Hapa Taveta ninajulikana mimi, nikisema kitu watu wanaweza nisikia. Ama katika nchi yetu ya Kenya, mimi naweza kusikika kweli? Unajua nilikuwa naambia watu wa asubuhi kuna mtu hajulikani. Si ni kweli? Hata ukiongea wewe watu wanajua upo ama haupo. You know? Sasa si unaona bado uko hapa, hauko hapa kwa esteem. So waweza jigauge mali huko. Si ni sawa eh? Either here or here. Alafu sasa kuna wale wameactualize sasa. Hapa ndio ati kila binadamu amepewa hiyo level ya kutoka afikie kwa actualization. Hii ndio our destiny. The destiny that God has ordained us to be in. Na ukiangalia katika yule alitengeneza hii, sijui alikuwa na huu ufunuo, hapa ni wachache wale hufika. Si unaona vile ilivyo? Ni wachache sana wale huwa hapa. Wale wako huku chini ambao kuna mng'ang'ano ndio wengi. Lakini wale wamefikia destiny yao very few. Ukiangalia pyramid ni wachache sana wale wanapatikana hapa, ndio maana ni kembamba, si ni sawa eh? Sasa kuna forces ambazo huwa zinafanya tusifikie destiny ama tusifikie pale Mungu ametuumba tuweze kufika. Mungu ametuumba sisi wanadamu tuweze kufikia destiny yetu ama tuweze kufikia yale malengo ametaka tufike. Lakini hapa katikati, katika hiyo safari ya kutembea, kuna mambo yanatuzuia, kuna mambo yanatushikilia, kuna nguvu fulani ambazo zitatushika unapojaribu kujikwamua kutoka kula na kuvaa na kulala peke yake, uende angalau mahali pa security na nini, unakuta kuna nguvu fulani inakushika, inakurudisha hapa chini. Uking'ang'ana hapa, ukitaka kwenda juu, kuna nguvu ingine inakushika, inataka kukurudisha hapa. Kisa na maana ina fight, it fights your destiny, usiweze kufikia hapa juu. Hapa juu ndio kuna wale watu Wanatajika, wale watu wamefika destiny zao. Utapata wahubiri wakubwa, utakuta mapresident ndio wako hapo. Mtu akizungumza jambo katika dunia linasikika. Mtu akizungumza jambo katika nchi ya Kenya, watu wote wanasema fulani amesema kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Because this person has reached the ordained destiny in his life. Tunazungumzia mambo ya hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Na asubuhi nilikuwa nasema kuna watu wanasema wao mambo ya duniani hawayahusu sana. Yani, mimi naenda zangu mbinguni. You know? I'm going to heaven. Naenda mbinguni. Duniani ni yenu. Nikamwambia as long as we are on this world, kuna mambo Mungu amehitaji tuyafikie. Bwana asifiwe sana. Kuna waimbaji wakiimba dunia nzima inasikia, wako pale juu kwa actualization. Kuna wahubiri wanaposimama wakihubiri wako pale juu kwa actualization, dunia nzima inasema fulani aliimba. Kuna wanabiashara wako wanaweza simama wakasema uchumi wangu mimi, pesa ambayo niliyo nayo ninaweza tapatia taifa la Kenya ama nikawalisha nchi ya Kenya kwa miaka kadhaa. Mtu mmoja, sizungumzii kikundi, nazungumzia mtu mmoja. Tumeona hata hapa katika nchi yetu ya Kenya watu wana uwezo. Mtu anaweza sema mimi nachukua watoto nisomeshe, naweza mjengea nyumba huyu, nikafanya hivi, yaani watu wana uwezo, wamepanda katika ile destiny yao wakafikia malengo ya hali ya juu. Praise the Lord. So what I'm saying is that the destiny of a man is a progressive destiny. Yani hatima ya mwanadamu huwa ni ya kuendelea. However, certain forces arises to hinder the flow of progress in life. Kuna mambo fulani ambayo huwa yanasimama kuzuia huyu mwanadamu asiweze kufikia pale mambo yanahitajika afike. Na nikasema one of these forces is the spirit of limitation, na ndio nataka kuizungumzia. The spirit of limitation, yani roho ya upingamizi ama ya kuweka vizuizi ili usitembee kutoka pale chini kabisa, basement ya food, shelter and security. Yani imagine katika maisha yako yote wewe unawaza food, shelter and security. Hiyo ndio inakusumbua. Hakuna siku utafikia mambo ya food, shelter and clothing. Hakuna siku utawaza about safety and security. Na by the way, utakuta hata ulale mlango ukiwa wazi, because that is not your worry. Hakuna hata siku moja mtu atakuja agonge aingie kwa nyumba yako, because there is nothing inside. Hakuna hata mwizi anaweza kuja kwa nyumba yako kubisha achukue chochote. So you don't worry about security because hiyo sio iko. Lakini sasa ukitoka hapo ukienda level nyingine, umenunua gari, umejenga nyumba nzuri, umeweka vitu kule ndani, sasa unawaza, oh, what about to my security? Itabidi niweke perimeter wall, itabidi nifanye nini? Unawaza, oh, hiyo yote umeshapata. Ukitoka hapo tena level nyingine, you are overcoming some forces of limitation now. Ukitoka katika level hiyo unasonga hiyo level nyingine. Sasa nishapata hizi, basi I need to be loved, I need affection, at least na mimi watu wanipende, wajue niko. Ukitoka level hiyo nyingine, sasa sinisikike, sinitajike sasa na mimi, si jina langu liwepo, si watu wanizungumze na mimi. Ukitoka hapo sasa unaingia ya mwisho sasa. Umepata kila kitu. You don't need anything in this world. Sasa umefikia your destiny. Whether it is mambo ya kawaida haya ama ya kiroho, hizi zote ni safari ambazo binadamu huwa anatembea. Na to be limited is to be restricted, is to be resisted and to be restrained. Hiyo ndio kwa limited. Umekuwa umefungiwa, uko katika vifungo fulani, hauwezi kutembea kutoka mahali huko, hauwezi kupiga hatua kutoka mahali ambapo umekwama. So tunasema at that point you are limited. So the spirit of limitation delays destinies from getting one to the ordained expected place.
The spirit of limitation delays destinies from getting to the ordained expected place. Kuna mahali ambapo Mungu ameweka wakfu wewe kama binadamu uweze kufika, lakini the spirit of limitation, roho ya kurestrict, ya kuzuia, ya vifungo, inafanya usitoke kutoka mahali huko utembee mpaka pale Mungu ambapo anapenda. Na nikasema that the spirit of limitation is a force that must be broken out from you in order to fulfill destiny in grand style. The spirit of limitation is a force that must be broken out from you in order to fulfill destiny in grand style. Sasa mpaka ufikie pale juu, uwe ya kwamba ukizungumza dunia inasema kuna mtu amezungumza. Kuna watu katika dunia hii neno lake, kwa mfano rais wa Marekani anapozungumza dunia inasikia. So the spirit of limitation makes life to perform below capacity and frustrates people from being what they could be. The spirit of limitation makes life to perform below capacity and frustrates people from being what they could be. Ulitarajiwa utakuwa mtu fulani. Kila mtu amezaliwa na kipawa fulani. Ulitarajiwa utakuwa hivi, lakini kwa sababu ya hivi roho la vifungo linakufrustrate ili usiweze kufikia kile ambacho unastahili kuwa. So then if you don't break out from the yoke of limitation, you can never get to where God designed for you to get to, and thereby not enjoying all that has been prepared for your destiny. So roho hii ya kufunga watu tusipoivunja ama isipovunjwa katika maisha ya mtu, yale mambo mazuri Mungu ambaye ametuandalia ama amekuandalia uweze kuyapata katika maisha yako, hauwezi kuyapata. Utabaki uking'ang'ana, unang'ang'ana, lakini at the end of it all hauwezi fika pale. I want to read mstari mmoja tu ambayo nitakaosoma, Zakaria 1 verse 18. Tulisoma hii asubuhi tukasema Nabii Zakaria anasema, nami nikayainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo akaniuliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi. Sasa Nabii Zakaria anaona maono haya ya kwamba kuna pembe zilizoinuliwa, nazo zimeinuliwa ili kutawanya watu wa Mungu, ili wasiweze kufikia katika destiny yao ambayo Mungu amewaordain waweze kufika. Na anauliza nao wafua vyuma wanne ni akina nani? Anasema ni wale ambao wanaofanya watu hata wasiweze kuinua vichwa vyao. Na nikasema asubuhi ya kwamba the moment mtu hawezi kuinua kichwa is a person who is under shame. Ni mtu ambaye hataki kuonekana uso, kwa sababu kuna vifungo ambavyo vimemfanya asiweze kufikia malengo yale Mungu aliyetarajia aweze kufika. Na Mungu alipomuumba Adamu, tulisema ya kwamba akamweka katika shamba la Edeni, na alipoangalia akaona everything was perfect, yani kila kitu kilikuwa sawa.
Yaani ni mtu alikuwa katika actualization part, alikuwa pale juu kabisa, alikuwa yuko hapa, maana alikuwa ana enjoy fellowship na Mungu. Hakuna kitu kilikuwa kimekosekana ndani yake, alikuwa na kila kitu. Lakini sasa the spirit of limitation ilipoingia kupitia dhambi, sin tukasema is one of the key factors ambazo zilimfanya Adamu akaporomoka kutoka pale chini akarudi pale juu akarudi chini. Mungu anapotembea katika shamba lile la Edeni anamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu anasema nilisikia sauti yako na nikajificha maana ni uchi. Akamuuliza nani alikwambia uchi? Akatoa sababu, sababu na sababu. Lakini Mungu anamuuliza Adamu, je, wewe Adamu umetoka katika ile nafasi niliyokuweka ukarudi katika nafasi ambayo umetarajia wewe mwenyewe kuweko? Maana nilikuweka uwe katika hali ya utele, nilikuweka katika hatima yako ya ukamilifu. Je, umetoka hapo? Umetoka katika nafasi yako? Kwa sababu huwezi kuniambia eti Mungu alikuwa amuoni Adamu mpaka eti anamuuliza uko wapi Adamu? Na tunasema ya kwamba God is everywhere. Kwa hivyo alikuwa tu anamshangaa huyu binadamu. Je, nimemweka katika utele, ametoka hapo akarudi kwa nafasi ambayo sio yake. Tukazungumzia about sin na tukasema ya kwamba sin reduces you, is a key factor of limitation. Inakutoa katika being a supernatural man to an ordinary man. Nataka kuzipitia haraka ili nizungumzie zile zingine tatu. Yaani dhambi ni kitu cha kwanza kile kinakutoa kutoka kwa mtu ambaye siye wa kawaida urudi kuwa mtu wa kawaida. Adamu hakuwa mtu wa kawaida because angeweza kujitambua hata yuko uchi, lakini kwa sababu ya dhambi akajitambua ya kwamba akarudi kuwa an ordinary person. Tukazungumzia kuhusu Samson, tukasema Samson was a supernatural man. Alikuwa anafanya mambo hayawezi fanywa na mtu wa kawaida. Wanafunga mji na wanafunga malango na wasema hautatoka hapa leo, tutakuua wewe Samson. Na wanamngojea wanajeshi wengi, lakini anapofika pale anashika malango, mimo ya milango anaitingisha, anaitingisha, anaingoa. Na sio eti anaingoa anaiweka chini, hapana, anaingoa anaiwekelea kwa mabega na anatembea nayo mpaka mlimani, anaenda anaangusha huko na anaenda zake. He was a supernatural man. But later on, wakati Delila ashamalizana na yeye, when he's back to sin, Delila anamuuliza, anamwambia Wafilisti wanakujia, anajaribu, he is back to an ordinary man. Hawezi tena. Hawezi tena mpaka wanamshika, wanamng'oa macho, wanamfungia mnyororo na anasaga ngano. So he becomes an ordinary man. Bwana asifiwe sana. So we talked about that. Ile ingine tukazungumza tukasema ni ignorance, kutojua, lack of knowledge and state of total darkness. Hii inakufanya mtu awe passive. Tukazungumzia about laziness as a point. Tukasema pia this an act of disliking work. And again, when you dislike work and you avoid work, this is your position. Utabakia hapa base, na tuko wengi hapa. So unaona vile ni kubwa? Tunafundishana leo, tuko hapa. Haji maombi, anataka kuwa pastor. Yuko hapa. Ajifundishi nyimbo za kuimba na anataka kuwa mwimbaji, atoe kanda. Ndugu yangu, you are here. Is lazy. Wale wana bidii, wanafanya bidii, utawasikia. Wanatoa wako huku. Na they are very few. Alafu utaambiwa, alichukua vitu. Hayuko wa kawaida. Ana vitu, ana vitu. Tumezungumzia Proverbs 10:4. Tukasema ya kwamba asiyependa kazi atakuwa mtumwa kwa wengine. Bwana asifiwe sana. You will not get to your destiny if you are lazy. Whatever you want, hata kama ni maombi, hata kama ni nini, whatever you want, pale Mungu anataka akuweke, itabidi ufanye bidii sana. Itabidi urauke, itabidi ujitolee, itabidi ujitume, itabidi utafanya networking, mambo utafanya mengi. Lakini ukingojea ufike kwa destiny ukiwa umeketi, you will become a problem. You will never reach there. Hiyo tumezungumzia sana. Praise the Lord. So Sasa nataka kuingia siku ya leo ili nisiwe ya ibada hii. Nilikuwa na review kile tulisema, ndio maana nimeenda haraka haraka. So another key force of limitation is no purpose and misplaced priority. Hakuna mwelekeo na malengo ambayo ama tutaita malengo, priority, misplaced priority. Ha? Kiingereza na Kiswahili sasa I don't know. Priority yani ni mpangilio, ni kipi kije mbele, nihudumie kipi kwanza, ama ya nihudumie kipi kwanza. That is a priority. What do I prioritize? And for course we are saying no purpose. Sasa unataka kutoka hapa ufike sehemu ile nyingine, then you have no purpose, and again you have misplaced priority. What I want to say before this is that there is no person in this world that does not have a purpose. Kila mtu ana kusudi katika dunia hii. But not everyone who cares to discover the purpose of their existence. That is the only difference. Sio kila mtu huwa anajali kutambua kusudi la kuishi kwake. Kila mtu ana kusudi, lakini sasa shida inatokea pale mtu hataki kutambua. Wanaotambua kusudi la maisha yao huwa wanafanya bidii waweze kufikia lile kusudi ambalo wameitiwa kuishi. At the moment utakapo discover hiyo, then utakuta mambo yanaenda vizuri. Kwa mfano, mtu alitarajia kuwa mwalimu, alafu amejipata amekuwa daktari. So hakutambua. Atang'ang'ana maisha yake yote. Na kuna watu wengi wanang'ang'ana mpaka leo katika mahali wanafanyia kazi, katika biashara wanazofanya, katika mambo wanayofanya, because they have never discovered or accepted that this is the purpose that I was created for. Watu hawaamini hivyo. Na nikawa nazungumzia watu wanaletwa makazini, umeandikwa kazi, hiyo ndio kazi yako, inakupa mkate wa kila siku. Alafu wewe ndio wa kwanza unaanza kuambia wenzako, unajua hii kazi nilipata tu kwa sababu babangu alitaka niipate, hata siipendi. Na mbona unaendelea kuchukua mshahara? And then you become a problem. Sasa you will stagnate towards your destiny. Utasimama hapo na maana kuna mahali pale unastahili kufika. Kwa sababu sasa you are frustrated in that place of your work. Hauwezi songa mbele na kwenda mbele. So utakuta huyu mtu, limitation will always occupy his entire career. You cannot advance when you are not in a place of your assignment. Kuna watu wana advance sana, akijua mimi niko na sauti ya uimbaji, hii ndio nimepewa na Mwenyezi Mungu, anaifanyia kazi, anasema I will sing. Nilisikia mwanasheria mwingine akizungumza siku nyingine, mimi napenda kusikiza sana, akizungumza, ni is a constitutional lawyer, anasema vile alifikia hiyo kiwango, alisoma sheria, na aliposoma sheria akasoma upande wa constitution, no, elections. Alikuwa anazungumzia mambo ya election. Alafu akawa anasema yeye aliposoma hiyo akawa hiyo ndio imejaa kwa kichwa chake. Akipewa nafasi mahali aongee, anazungumzia mambo ya election. Akipewa popote pale, hata akiwa kanisani anazungumzia hizo. So he was occupied about election law. Na siku moja akawa anaelezea wakati wa kina tulikuwa na mvurugano hapa 2007, wakati wa kina Kofi Annan walipokuja nini nini, clip zake zikaonekana mahali akizungumzia. Akasema, this guy anaongea tu mambo ya election. Wakamchukua Wakampatia kazi. Na kuanzia hapo akajulikana, akawa mtu mkubwa. So this person was passionate about his career. Alijua kwamba hii ndio nimeitiwa na hii ndio yangu. How many of us discover what we have in our lives and desire to move or advance whatever we have? Hii ni kitu ambacho ni muhimu sana. I'm talking about forces, or rather the breaking the yoke of limitation towards the destinies of our lives, ili tuweze kufikia kile kiwango cha maisha yetu. Kuna vitu ambavyo lazima hizi forces ziko hapa katikati tuweze kuzivunja. Na nimesema kuna hiyo ya no purpose and misplaced priorities. Hiyo mtu akikosa hii katika maisha yake, utakuta ya kwamba that anapata shida. You must know that you are a champion in the place of your divine assignment. You are a champion in the place of your divine assignment. Pale Mungu amekuweka ufikie divine, anazungumzia about divine assignment. Kwa sababu it is only God who can give you the divine assignment. Ukifikia hapo, so then you become a champion. And therefore, when you are out of the place of your assignment, you automatically set limitation for your life. A child of God who cannot discover the purpose of God for his or her life, or that who misplaces priority, will live a limited life. Yaani wewe usipotambua priority yako, tusipotambua, na ni Mungu atusaidie tutambue kile ambacho ni muhimu katika maisha yetu, tunaweza ishi katika maisha ya kugandamizika sana. Imagine Mungu amekuita wewe ni professor, you become a professor. That is where a professor, sijasema wa professor wa kujibandika. I'm talking about wale watu wako na PhDs, yani mtu aliyesoma kweli na anajua, professors wengi wako pale juu kabisa, they are there, they have nothing. Kuna mwingine alikuwa anatufundisha zamani na nikakumbuka siku moja amekuja class, ni ngumu, ametufundisha vitu hatuelewi, hatuelewi chochote. Sasa tukasema kwa sababu hatuelewi, wacha tuchukue karatasi tumwandikie maswali hapo ili akija aone maswali hapo. Sasa alipokuja akaangalia maswali, akaangalia, akauliza wanafunzi, "Are these questions meant for me to answer?" Tukasema yes. Sasa tukasema tumempata, maana sisi hatujui, tukaona kama ni magumu. Sasa tumempata leo, ngoja tuone atafanya nini. Nazungumzia watu wako katika level ya their destinies. Akaangalia, na kweli siku hiyo ndio tulijua ni professor. Hakuna swali alijibu hata moja. Akaanza kutufundisha, ilikuwa ni mambo ya linguistics na ni vitu ngumu watu wamefanya hiyo lugha, mahesabu ni lugha, lakini akaanza kutufundisha, akatufundisha. By the end of the 2 hours tukarudi hivi tuangalie yale maswali, tukakuta maswali yamejibiwa yote. Kila mtu akaangalia amepata majibu. So na kweli hawa watu wako pale. Sasa Mungu ametarajia ufike kiwango kama hicho, lakini wewe bado you have unang'ang'ana, no purpose, you have misplaced priority, haujui ufanye nini, hujui ushike hii. Unaanzisha biashara leo, nilianzisha ni M-Pesa, hapana, nitaanzisha hoteli. Kesho kutwa nitauza avocado. Kesho kutwa nitaweka saluni. Nitaenda kulima viazi. Hai, ndizi siku hizi zinaingiza sana. Hey, acha nikafunge ndizi shambani. Hey, ai, hata kuku siku hizi nimeambiwa zinataga mayai. Sasa for an entire period of 10 years you are oscillating from one point to the other. You haujui, hauna purpose na uko na misplaced priority. To reach your destiny becomes a problem. Lakini ukisema this is my purpose, unalenga hapa. Mungu amekuita unakuwa mhubiri, maybe you want to become a preacher. Yes. Unajua wahubiri kazi yao ni watu wanasoma Biblia na watu wanaomba, wanafanya maombi. Wao ndio wanajua kwenda milimani kufunga na kufast. Eh? Me, I'm not a preacher.
Maana hizo siwezani nazo. Sasa I'm talking to you. You want to become a pastor. My friend, anza. Ujuage mashimo ya kule Lotima yako wapi? Ujuage kufunga siku 40. Ujuage ukisimama unasema, the day I fasted, kama Brother Steve, nafikiri Brother Steve atakuwa pastor. The day I fasted for 40 days, day and night. He's giving a testimony of what he did. He's preparing toward his destiny. Si ni kweli? Ako na ushuhuda. Anaelekea destiny yake ambayo Mungu amemweka. Sasa unataka kuwa pastor na huwezi funga half a day, my friend. You can't skip lunch. You can't skip supper. And you want to become a pastor. Mungu unajua ameniita mimi nitakuwa mhubiri wa mataifa. Unakuwa mhubiri wa mataifa, ndugu. Hawezi kuja kesho. Mhubiri wa mataifa. And that is my destiny. So you have no purpose. You have a misplaced priority. You will never reach that destiny. Mnanielewa watu wa Mungu? Yes, that's what we are talking about. So kila mtu lazima identify his divine assignment. Then you work towards that divine assignment. Mimi huwa nafanya kazi. Hata pale nafanya kazi na wao wanajua. I work. Wanajua kabisa. Mbona hata ukosage hata siku moja? Siwezi kosa. On Monday niko hapo, niko ofisini. Tena na ninazunguka nikiwaangalia vizuri. Wewe mbona umechelewa wewe? Eh? Why? We nawatolea macho. Sasa huyu jamaa, yes, this is my work. This is the place of my divine assignment. Hii kazi ndio Mungu amenipa for now. So I am not joking. I am very serious. Na naambia ukicheza na we, hakuna cha mchezo hapa. We are serious as that. Ukijua mahali umeitwa unakuwa serious. Bwana asifiwe sana. Wewe ukiona mwanabiashara amerauka mapema, amerauka saa 11, ameraukia biashara yake, unasikia halali, hawezi lala nyumbani, hakulaliki. Mavitu yamemwamsha mapema. Unajua Mwafrika yuko hivi, vitu vimemwamsha mapema, hawezi lala. Wewe kitu haujajua ni ya kwamba that is the place of his divine assignment. Hapo ndio mahali ametambua, hapa ndio mahali Mungu anameniweka na ninastahili kufika. Ataamka wakati ule ambapo unastahili. Bwana asifiwe sana. Kulingana na mahesabu yake. Yes, but because you are lazy, you are there complaining. Una ko pale. Food, shelter and clothing. Food, hiyo ndio uko nayo. Mtu akikupi nilikuwa nazungumzia hii asubuhi, ukitumiwa flashback, unajua siku hizi kuna reverse call. Unalalamika mpaka hey, yeah. Maana yani una imagine mtu amenipigia reverse call mimi kwa sababu, lakini kuna wengine hawana shida na hiyo, si ni kweli? Because they are not, hawang'ang'ani, they are not there. Wameshafika katika, they are towards their destinies. Bwana asifiwe sana. So stay in your track. Let me read from the book of, hata sioni nikisoma kwa sababu ya muda, but let me just mention First Chronicle 4:9-10. Kuna jamaa hapa anaitwa Jabez. Anamwambia Mungu, akaelewa story yake that this is not where I'm supposed to be. Mungu, you have to enlarge my territory. Anamwambia Mungu, enlarge my territory. Panua hema zangu Bwana. Aliangalia hivi akaona mimi nastahili kuwa pale. Lakini ameng'ang'ania mahali pamoja. Akazungumza na Bwana. First Chronicle pale 4 verse 9 to 10. Na Bwana akampanua. Kila mtu anahitaji kupanuliwa, apanuke juu, atembee, akuwe expanded. Lakini there are things that we have to do. Hautalala leo ukiwa maskini, kesho uamke kuwa tajiri. Kuna watu, mtu ameolewa leo ama ameoa leo, whichever. Alafu ana, hiyo ndio point nyingine naingia, inaitwa nini? Imitation. Anajikompea na mtu amekaa kwa marriage for 40 years. Anaanza competition. Yaani watu wametafuta mali, Kwa miaka 25 katika family. Na wewe umeingia leo. Unajieka sasa, mnaanza kupimana sasa. Ukiona mzee, kwa mfano ni mimi nimeona, nimeoa jana, nimeoa juzi, nimeona mzee amekuja na kiatu ya 10,000, na mimi ni kijana, I have just married the other day, nasema ile kiatu ile hata mimi nitainunua. Na bado unalipa rent, unang'ang'ana. Unaanza kutafuta pesa 10,000 ya kununua kiatu na rent bado hujatoka. Do you see? That is a problem. Kama ni msichana, wasichana ndio wana matatizo zaidi, wanaume hawana matatizo. Ameona a lady mwenzake amesuka nywele ya 10,000, nasikiaga ziko na mpaka za 100,000, mimi sijui. Unajua mimi huwa nanyoaga kipara. So anasema hata mimi nataka hiyo. Yeah. Nataka hiyo. So the other point is, this one is imitation. Imitation, kuiga. Imitation. What delays the spirit of limitation? Limitation, kuna imitation, kuiga. Psalms 190, 139, 13 to 14. Hii ni is a key force to limit you towards your destiny. Is a key force that limits you towards your destiny. You are imitating. Nakumbuka jamaa mmoja, saa ingine nikisema hapa Mungu ananikumbusha vitu vingine. Tukiwa college, tumeingia university, alafu sisi watu wengine tumeenda baada ya kuenda college. Tumeenda pale tukakuwa grouped, watu wakachagua masomo, wakachagua masomo, wakachagua masomo, wakachagua masomo, wakachagua masomo. Sasa si unachagua masomo kulingana na ability yako. Sasa kama wewe uwezi science, unataka kuchukua tuseme CRE ama unataka kuchukua English. So mimi niko sawa. Kuna mwingine hawezi English, anataka Kiswahili, mwingine anataka, mimi nataka business, nataka accounting hivyo. Sasa jamaa mmoja nakumbuka, namjua mpaka leo, akawa amechukua maths and geography. Mimi nikawa nimechukua English and literature. Mimi nasikia niko very comfortable, mimi nasoma sana. Tukaenda, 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 tukaenda. Tukifika third year, jamaa namuona kwa class ya English and literature. Mzee, mzee, kwani kuna shida gani? Unajua bwana. Unajua bwana. Sasa kumbe ana imitate watu, ali-imitate watu. Ameenda first year, ameanguka. Second year, ameanguka. Third year, ameanguka. Akaambiwa, hey, my friend, you will never graduate. Sasa wewe tafuta kule unawezana. Akarudi upande huu mwingine. Sasa amekuja sasa tushasoma, tushasonga, ndio anaanza kutuuliza uliza. Sasa vipi bwana? Tufundisheni, tufundisheni. This is the problem with people. Imitating others. Be original. Na ndio Biblia inatuambia katika Psalms 139 pale, Mungu ametuumba sote tukiwa original. You are original in your own way. Stop imitating people. Kama brother Juma vile anaimba, usije kusema na mimi Snake Sunday nimemcheki leo amefanya ile ya hivi, akafanya ile ya hivi. Sasa mimi tena nifanye kabisa kabisa haraka haraka hivi, nifanye zaidi zaidi hivi. Yeye alikuwa anafanya pole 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 pole. Sasa unakuja unaweka zako za haraka haraka, watu wote wanachanganyikiwa, wanabaki wanakuangalia, wanakuangalia. Because you are just imitating, you are not who you are. So we are saying God designed you to be original and to be somebody, not to be someone else. Vile ulivyo Mungu amekudesign hivyo. And there is no one like you. Hakuna mtu aliye kama wewe. And then attempt to be someone else will land you into a total hardship. Utaingia katika shida kubwa zaidi. This is the problem with some of us today. So despite strenuous and intensive prayers, they can never go far. Utaomba siku 40 mchana na usiku ukiomba Mungu akubadilishe. Niwe kama Rose Muhando. Nipige ile ya Rose Muhando. Nipige Rose Muhando. Mimi leo Natoa original Rose Muhando. Unakuja hapa unapiga unaenda out. Haiendi. Because you are not Rose. Si ni kweli? Yes. Imitation. So, we are saying, because they are hooked down by forces of limitation, imitating what others are doing without regard to God's purpose for your life will hinder you from achieving any tangible results in life. Utajaribu tu lakini bado watu watasema, Kuna watu huwa wanajaribu. Sema kuna jamaa alikuwa anaongea kama President Kibaki. Kwanza kuna mwingine alianza kama Moi. Akawa anajidai yeye ni Moi kabisa. Mpaka anainua rungu kabisa. Na kuna kipindi ilikuja ilikuwa inaitwa Ridiculous, wale wa zamani kidogo kama mimi. Na hata wengine siku hizo wamejitoa. Anajiga kama the late President Kibaki. Mwingine akajiga, wanajiga. Nikaona mwingine amejiga kama Magufuli kabisa. Anajitoa. But at the end of it all, unamwangalia. Mwingine siku nyingine nikaona kwa kipindi kingine amejiigiza kama Miguna Miguna. Kuna jamaa mwingine ako na majina ya kufuatana anaitwa Miguna Miguna. Yaani jamaa anaongea kwa TV. Sasa Miguna, nikamcheki. Kuangalia vizuri bwana, kumbe sio hata Miguna, kumbe ni jamaa tu ameji. But at the end of it all, atakuwa yeye. We are original in our own ways. Bwana asifiwe sana. What am we saying? For you to get into your destiny, stay in your own track. Stay on in your own track, or else you will be disqualified. Kaa kwa line yako, you will be disqualified. You are created to be original. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Let me hurry up and say another point that makes us not to get into our destiny are curses. Laana. Leviticus 5:17, Jeremiah 6:19. That a curse is an evil statement said upon someone as a result of sin. Yani, laana ni maneno maovu yaliyosemwa kwa mtu, aidha kwa sababu amefanya jambo libaya ama ametendea mwingine libaya. So it is an invocation for harm. Mtu anazungumza maneno yaumize mwingine, or injury to come upon one. Watu wanazungumza mambo mabaya. Balaki anamwambia Balaamu awalani wana wa Israeli wasifanikiwe, wasipate fedha, wapatwe na magonjwa ili wasiweze kufikia destiny yao. Hiyo ndio inaitwa laana. Na laana inaweza kuwa direct or indirect. Mtu anaweza kukulaani wewe moja kwa moja, kuzungumzia maneno mabaya. Na ndio vizuri wewe kukanusha maneno. Mtu anapozungumza neno kinyume na maisha yako, unasema tu back to the sender, na mnacheka. Na hiyo back to the sender, na umecheka hata jua kumbe umemrudishia maneno yake, si ndio? Yes. Usikubali mtu wa hii duka yako mbona inakaa kibanda cha kuku? Kweli? Hata mimi naona kama ni kibanda cha kuku, nawaambia back to the sender. Kuna wengine hata anaambia mtu, sasa nikikuangalia sioni kama mwaka ujao utafika wewe. Hii baridi vile imekupiga hivi. Kweli hata mimi naona. Unamwambia back to the sender. That is a curse. It is directed to you. Maana ni maneno mabaya yanayosemwa kwako. Alafu yanaweza kuwa yalisemwa kwa kizazi. So hiyo pia inaweza tufanya tusifikie destiny yetu. Lakini again, we break these ones. Then how do we break the yoke of limitation? To overcome the yoke of limitation, it does not entirely depend on God alone. Hapana. The responsibilities depend on you and me. It is a matter of choice. Unaweza kuamua that I am going to reach my destiny. I will not remain. Mimi sitabakia mtu wa kusema nitakunywa, nitalala na nitavaa. No. Unajua siku moja mimi napenda kumwangalia. Mimi ndio maana namheshimu mchungaji wetu sana. Kuna siku tukiwa pale ile nyumba, alinunua Tulikuwa katika hii church yetu, hata ilikuwa ionekani sura. Hata ilikuwa msalaba, hata ilikuwa imeanguka hivi sometimes. Akanunua chungu. Unajua nyungu? Ile Waafrika wanaogopaga sana. Kama kuna kitu Waafrika anaogopa ni nyungu, nyungu. Ni si inaitwa chungu. Wataveta wanaita kidende. Yaani ni kale kadogo kale. Hiyo ukiweka kwa mtu asubuhi, by the way unaweza kutishia mtu ununue moja weke kwa mlango wake, anahama nyumba. Atahama. Nyungu. Nimeamka nikapata nyungu nje kwa mlango. Ai, anaenda kukodisha mahali kwingine. Mchungaji akanunua moja na akaileta kanisani. Sasa akasema, akazungumza akasema, leo tunavunja kila aina ya mikosi, balaa, manguvu za giza za uchawi zilionenwa katika eneo hili. Na akainamisha akaigongesha chini. Pwa! Ikasamba pale. Na kuambia from there doors za watu zikaanza kufunguka. Watu wakaanza kuwa madai. Hapa kila tuko huko watu wamejaza baiskeli. Na yule alikuwa na nini kubwa ilikuwa ni mchungaji peke yake, alikuwa na pikipiki ya Skygo ndogo peke yake. Sasa na mimi siku moja nikamwambia Maruthi, umeona kile mchungaji amefanya? Basi. Najua huku kwetu Wakamba wanaamini ushirikina sana. Na sio eti ni wacha, ni waoga wanaamini. Nikamwambia naomba ukaninunulie moja ulete. Na nikasema siambii ndugu yangu wala nani. Wala, ni maana nikisema sijui kama wanasikiza kwa mtandao. Na ikifika saa 6 usiku tutaamka tuzungumze maneno yote ya laana yale yaliyozungumzwa. Kipindi hiyo nilikuwa napata mshahara, ikifika tarehe 5 sina kitu. Nikazungumza maneno, nikasema laana za wachawi waambaa fulani na ambangania na oyonde na weonde na ikusio sionde ila ma nikaizungumza nimeamka saa 6. Kwani wachawi wanarogaga saa ngapi? Saa 6. Nikamwambia sasa na nikazungumza maneno yote ya ukoo wote wachawi na nikaigongesha chini. Sema potelea mbali. Maka Mkamba anaamini kugongesha hivyo mnakufa nyote. Nikasema laana zote nimevunja kwa jina la Yesu. Na nikafunga. I'm not the same. We are not the same. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu laana zingine utazikataa. Bwana asifiwe sana. You'll break all curses. Praise the Lord. Tusimameni, mimi niko na mambo mengi ya kuzungumza hapa. Time is gone. So there are many other things. Give yourself to prayer and fasting. Give yourself to hard work and commitment. Define your purpose of existence. Read, study, and meditate the word of God and God's destiny for your life. Hizo zote, don't be satisfied about your present position. Dream high and work hard towards your greatness. Draw your strength from the fountain of life, Jesus Christ, and do not trust your own ability. Hizi zote ni njia ambazo unaweza fanya ukafika to your destiny. Don't let today's success deprive you of tomorrow's glory. It is when you consider all that you will be able to go beyond where your father stops. When you consider all, that is the only time you'll be able to go where your father stops. This day we want to make a prayer in the name of Jesus. Na naomba tuseme maneno haya. Ninavunja. Tuseme kwa sauti, ninavunja kila nira katika maisha yangu inayonirudisha nyuma. In Jesus' name. Kila jambo linaonekana na lisiloonekana katika maisha yangu linalonizuia kufikia hatima yangu, ninaivunja kwa jina la Yesu. Baba Mwenyezi Mungu, niokoe kwa nguvu zote zile za kunirudisha nyuma zinazofanya kazi katika maisha yangu katika jina la Yesu. Kila sauti ya kunishusha chini inayozungumza kinyume na maendeleo yangu, ninaivunja, ninainyamazisha katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. Say, by the blood of Jesus, I uproot every seed of limitation in my life. Kwa damu ya Yesu Kristo ninang'oa kila mbegu ya upungufu katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. My destiny, my destiny, rise up from every valley of limitation and begin to move forward in Jesus' name. Hatima yangu, hatima yangu, inuka katika bonde la upungufu na uanze kutembea sasa kwa jina la Yesu Kristo. By the power of God. Tuseme kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ninapokea supernatural empowerment, nguvu zisizokuwa za kawaida katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Our dear Heavenly Father, fungua sauti yako tu sema jambo. Our dear Heavenly Father, I want to thank you now. Thank you for this day. Thank you because of your word. Thank you because of what you have shared with us this day. We commit ourselves into you, and Lord, we pray, enable us, O God. Tuwezeshe Mungu, tutendee Bwana. Asante Kristo, asante kwa neno lako. Baba, ni asante kwa neno lako, asante kwa kila mmoja amesikia. Tunajikabidhi kwako Bwana, tunashukuru, tunashukuru Bwana, tunashukuru. Tunasema Bwana Mungu, umezungumza na watu wako, neno hili likapate sehemu katika mioyo yao. Baba Mwenyezi Mungu, watu wako wanakuhitaji wewe, wanataka kuinuliwa kutoka hatua moja hadi nyingine Bwana. Kila kizuizi ambacho ibilisi anaweza kuwa anajaribu kuwawekea ili wasifikie hatima zao, Bwana wafungue, wafungue. Wale hawana ufahamu Bwana wafungue Bwana, Bwana wafungue Bwana. Jehovah God, tunakataa uvivu, tunakataa dhambi, tunakataa Bwana roho ya kutoelewa mambo, tunaipinga kwa jina la Yesu. Malaana yote kutoka kwa maukoo tunaipinga kwa jina la Yesu. Bwana tunaomba tuwezeshe, tuwezeshe kwa jina la Yesu. Tumpigie Bwana makofi mchana wa leo in Jesus name.